Shalom, shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena iliyopata kibali machoni pa Bwana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe msikilizaji wangu tena katika siku ya leo. Najua si mara yako ya kwanza kuniona, ni mara nyingine tena unaniona. Si mwingine ni Richard Samuel, mtumishi wa Mungu kutoka Nguvu ya Neno, Shinyanga mjini pale, chini ya Pastor Renatus Kanunu. Nimerudi tena kukukumbusha juu ya jambo ambalo liko mbele yetu. Kama unanifuatilia na umekuwa ukinifuatilia, zimebaki siku 11 kwa kongamano letu ambalo tumeliandaa mjini Shinyanga katika ukumbi wa NSSF mkoa pale, ukumbi wa CCM jirani na CRDB. Nimerudi tena kukukumbusha wewe mkazi wa Shinyanga, Mungu analo neno kwa ajili yako na Mungu analo jambo kwa ajili yako. Amekusudia kufanya mambo makubwa katika mkoa wetu, amekusudia kufanya mambo makubwa katika mkoa wetu wa Shinyanga na ardhi. Nilikuambia kipindi cha kwanza kilichopita kwamba maisha yanategemea hali ya kiroho. Kufanikiwa au kutofanikiwa kunategemea maisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima uwini katika ulimwengu wa roho, ushinde katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana nimerudi kukukumbusha tena, tuna siku 3 za ukombozi wa ardhi ya Shinyanga. Shinyanga inatakiwa iamke, Shinyanga inatakiwa imrudie Bwana. Yako mambo mengi sana ambayo Mungu ameweka ndani mwetu, ameweka ndani ya watumishi. Kwa na kusisitiza usikose. Neno letu ni Habakuki sura ile ya 2 mstari wa 2. Anasema nitasimama katika zamu nisikie lile ambalo Bwana ataniambia juu ya kulalamika kwangu. Yamkini umekuwa ukilalamika uchumi mgumu, umekuwa ukilalamika biashara haziendi, umekuwa ukilalamika huduma ni ngumu, umekuwa ukilalamika chochote unachokifanya unaona ni kigumu, lakini anasema nitasimama katika zamu nisikie Bwana atakaloniambia juu ya kulalamika kwangu. Tumekupa siku 3 za kuja kuongea na Bwana, za kuja kuzungumza na Bwana ili kile unacholalamika uweze kupata majibu. Habakuki alipoenda mbele za Bwana, Mungu alimjibu kulalamika kwake. Ni siku 3 za kupokea majibu, ni siku 3 za kuinuliwa. Bila kusahau tutakuwa na waimbaji mbalimbali na kwaya mbalimbali zitakuwepo zikihudumu katika kongamano hilo. Tutakuwa na praise and worship mahali pale, kwa hiyo unakaribishwa. Bila kusahau wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa bure kabisa. Yamkini hujapata watoto, yamkini unasumbuliwa na tumbo, una matatizo, umeparalyze, umepata stroke. Tunakukaribisha katika siku hizo 3 na Mungu atafanya jambo jipya. Mungu analo neno jipya juu ya maisha yako. Nina uhakika na Mungu, na ndio maana amenipa nafasi ya kuzungumza na wewe tena siku ya leo na kukumbusha tu zimebaki siku 11, na kongamano litaanza tarehe 23 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 katika ukumbi wa NCCF mkoa pale, ukumbi wa CCM NCCF ya zamani ile pale jirani na CRDB. Kwa wale wakazi wa Shinyanga mnaonisikiliza sasa hivi, tutakuwepo pale, mnakaribishwa watu wote, na Mungu atafanya jambo kubwa sana. Mungu anakwenda kukushangaza, Mungu anakwenda kuifungua Shinyanga. Njoo tuungane, njoo tuungane. Wewe ni mtumishi wa Mungu na huduma yako. Kuna tatizo moja Shinyanga, huduma haziendi, zinafika mahali zinastaki. Yamkini na wewe umefika mahali umestaki na hujui utatokaje. Ni saa ya kutoka katika jina la Yesu aliye hai. Ratiba yetu imekaa namna hii. Ijumaa hiyo ya tarehe 23 tutaanza saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni, na siku ya Jumamosi tutaanza asubuhi saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo itakuwa ni siku njema kabisa, umetoka kazini, una muda wa kutosha, tuje tumlingane Bwana, Shinyanga iamke katika jina la Yesu aliye hai. Na Jumapili tutaanza saa 8. Bila kusahau nimekwambia tutakuwa na watumishi mbalimbali, atakuwepo Bishop Renatus, Happiness Kihama, Dennis Mikaya, John M. Seleli, Godwin Vedasto na wengine kadhaa. Tutakuwepo pale tukileta neno la Bwana na maombezi kwa wenye shida mbalimbali. Karibu sana na Mungu wa mbinguni atakubariki. Shalom.